Promover TV, a home of testimonies.
By the grace of God,
Kwa neema ya Mungu
I got saved when I was 13.
nilipata kuokolewa nikiwa miaka 18.
Born into the family of 6 children, I happened to be the second son and second child.
Nilizaliwa katika familia ya wana sita, nikawa mtoto wa pili.
I grew up in my home and saw my parents pray as a child,
Nilizaliwa kwetu nikiona wazazi wangu wakiomba nikiwa mtoto mdogo,
read the Bible,
wakisoma Biblia.
and were saved and were God's children.
Waliokolewa walikuwa ni wana wa Mungu.
I got saved on one Saturday morning
Nilipata kupata wokovu siku ya Jumamosi fulani,
when the minister spoke to us in a youth conference
wakati ambapo mtumishi wa Mungu alinena nasi katika kongamano la vijana
of my then local church in my village.
katika kijiji chetu kwenye kanisa letu.
Somehow, I had serious interest in God.
Na kwa njia moja au nyingine nilikuwa na haja sana na Mungu.
At that age when I got saved, one day I just decided to read the Bible from Genesis to Revelation.
Kwa hivyo siku moja nikaamua kwamba nitasoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana.
A practice I have done till today.
Ni tabia ambayo nimekuwa nayo mpaka leo.
Read the Bible, and whether I understood it or not, I just kept reading.
Hata ikiwa sikuelewa mambo mengine, nilizidi kusoma.
I moved from that local church because it was a village Orthodox church to so many, or let me not say so many, to some Pentecostal churches in my desire to grow spiritually.
Nikaondoka katika lile kanisa letu, nikaenda lingine kwa sababu ya kukua kiroho.
And it's been my desire to know God better and more.
Nimekuwa ni tamanio langu la kumjua Mungu zaidi na zaidi.
I went through temptations as a teenager.
Nilipitia majaribio kama kijana,
And for the most greater part of my life, I had to live alone.
na
My parents, being civil servants, teachers, were transferred from place to place, and I was left alone. I grew up most part of my life, lived my life alone, lost alone in a very big house.
kwa hivyo kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanatumikia serikali, waliweza kusafirishwa maeneo tofauti. Kwa hivyo wakati mwingi katika maisha yangu, miaka zile, niliweza kukaa nyumbani peke yangu.
So the normal temptation a young person should normally go through, I had them. Girls, because I was a little bit intelligent too, so I know things done in the classroom, and then the village girls will always flock to my house and wanting me to sleep with them, and they will come, open their flesh, sometimes open their chest, and some lie down on the floor, and just so many funny things. But I went through them successfully.
Kwa hivyo kwa sababu nilikuwa nakaa pale peke yangu, majaribio ya kijana yalikuwa ni kawaida, na pia nilikuwa mwerevu sana pale shuleni. Wasichana walikuwa wananitembelea nyumbani pale, wanaonyesha kifua, wengine wanajilaza pale sakafuni, lakini niliweza kuyashinda.
My teenage life made me to be very productive, thinking what I can eat, how I can make life easy for myself. So I had gardens in my backyard. I had all manner of assorted gardens, and I prepare my meal alone. I take decision by myself. I clean my compound, keep my house neat, and do.
A lot of things the young people of today will not do.
Kwa hivyo kwa sababu ya yale maisha ya kuishi binafsi, niliweza kujifunza mambo mengi katika maisha. Kwa mfano, nilikuwa na mashamba yale madogo madogo pale nyumbani, niliweza kupika na niliweza sana kufanya mambo mengi ambayo watu wengi hata sasa hawajajifunza.
And then I started developing interest too to read books of the men of God that I was in love with them at that time in my country, in my community.
Kwa hivyo nikaanza sasa kusoma vitabu ambavyo viliandikwa na watumishi wa Mungu ambao niliwafuatilia sana na niliweza hata kuwapenda.
So my hunger and thirst for God. And in fact, I go to churches. I got to a particular church and I was trying to, Pentecostal church, trying to learn more about God. I saw the way they live their lives. Something told me that the brand of Christianity I want to live, this place will not help me. I moved to another church. I got to another church, I saw that how they are practicing Christianity is not what I was looking for. I left that one. I kept moving until I got to somewhere I felt, here, my Christian life can be preserved. And nobody was guiding me doing all this. The Spirit of God was leading and guiding me.
Kwa hivyo kuna wakati niliweza kwenda kanisa fulani, nikakaa pale, nikaona maisha yao hayanipendezi, nikasonga lingine, nikaona bado hawajafika, nikaenda lingine. Kwa hivyo nilikuwa nasonga kwenye makanisa na hakuna aliyekuwa ananielekeza bali Roho Mtakatifu.
And then I passed out from secondary school.
Kwa hivyo nikaenda shule ya upili.
I got in contact with some ministers of the gospel, some believers in my community who actually impacted on my life. And they told me, then I was just born again, but I saw and I knew the things I was struggling with deep inside me. I tried to overcome them as a born-again Christian, struggled with them until I met some group of believers who told me there is another experience that you can have by the grace of God that can help you. And that experience is if you are sanctified, if you are made holy, then you can serve God better and you can enjoy your Christian life better.
Kwa hivyo nikakutana na watumishi wa Mungu ambao walinielekeza sana, kwa sababu kulikuwa na majaribio mengine ambayo yalikuwa yananisumbua. Hawa watu wakaniambia ya kwamba siri ni kupokea utakaso na kuishi maisha ya utakatifu. Kupitia hayo utaweza kumtumikia Mungu kwa njia safi na utafurahia maisha ya wokovu.
I never believed that a man can live a holy life.
Sikuamini kwamba inawezekana kuishi maisha ya utakatifu.
How possible is this?
Ilikuwa inawezekana kwa namna gani?
Then they introduced me to holiness.
Kwa hivyo wakanifunza maisha ya utakatifu.
I took my time.
Nikachukua muda,
I searched from Genesis to Revelation.
nikatafuta kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
Anywhere holiness is mentioned,
Popote ambapo utakatifu imeandikwa,
anywhere holy is mentioned,
popote ambapo takatifu limeandikwa,
any verse sanctification is mentioned,
popote ambapo utakaso limeandikwa,
sanctified is mentioned,
kuwa kutakaswa,
purity of heart is mentioned.
kuwa na moyo safi.
And I saw
Na nikaona,
that it is true that a man can live holy. The only problem is that if you don't know, you don't know.
nikajua kwamba kuna uwezekano wa kuishi maisha matakatifu. Shida ni kwamba kama haujui, hauwezi ukajua.
Again, in my journey of my Christian life, I now decided to pray to God.
Kwa hivyo tena katika maisha yangu ya Ukristo nikaanza sasa kuomba kwa Mungu.
I've been born again in 1993, in the month of April, 94, 95, 96, 97, 98,
Niliokoka mwezi wa 4 mwaka wa 93, 94, 95
I think 97, 98,
mpaka 98 hapo.
in the month of September.
Mwezi wa Septemba.
Again, Buying books to read, Christian literatures, my desire started shifting to real serious books by these believers that introduced me to a particular man of God in my country, a forerunner of holiness preaching, is our father all, in holiness persuasion. And then I got in contact with John Wesley book. Pastor, I forgot to come with a copy for you. Don't worry. You will come to Nigeria next year, I will get a copy for you.
Kwa hivyo nikaanza sasa tena kusoma vitabu. Kwa hivyo sasa nikawa nimehitimu. Sasa nasoma vitabu sasa vya utakatifu. Nikakutana na kitabu kimoja ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa John Wesley.
I read that book.
Nikalisoma.
I read that book.
Nikakisoma.
And conviction came to me.
Na nikapata ushawishi.
I knelt down.
Nikapiga magoti.
I told God,
Nikamwambia Mungu,
here on my knees today, in this room,
nikamwambia haja ya moyo wangu katika hii chumba.
two things are possible.
Mambo mawili yanawezekana
The only one will happen.
na najua moja itatokea.
I pray and become holy,
Nilimwambia niombe niwe mtakatifu
or they find my body
ama
dead
niweze kufa mahali hapa.
at this point. Did you get me?
Umenipata?
Two things. One will happen.
Mambo mawili.
Either I pray and die
Labda niombe mpaka nife nikiwa ninaomba,
while praying, or I come out tomorrow from this room, or any day I will come out
ama nitoke hapa kesho, ama siku yoyote nitatoka hapa nikiwa nimetakasika.
sanctified. At this point,
Katika wakati huu
I can no longer live my Christian life further without being sanctified.
siwezi nikaendelea na Ukristo kama sina utakaso.
As I prayed that day,
Nilipoweza kuomba hiyo siku,
prayed that night, this time it wasn't in my house.
nikaomba usiku huo. Wakati huu sikuwa pale nyumbani.
I had gone to the next town to write exam.
Nilikuwa nimeenda mji fulani kufanya mtihani.
So while preparing for exam, I decided to pray. I read the book and then conviction came. So I abandoned the exam and whatever. I didn't care whether I was going to go to write the exam the next day. I didn't care. I just went to God in prayer. I wasn't reading for exam anymore. And I knelt down and I prayed. When the presence of God came down and my heart was sanctified.
Niliacha kusoma mtihani kwa sababu nilienda kufanya mtihani, sikutaka kujali. Nikaanza kusoma vitabu na kuomba. Lakini sikia nikwambie, nilipoomba nilihisi moyo wangu umetakasika.
My landlord thought I was dying.
Yule ambaye anamiliki zile nyumba alidhani ya kwamba mimi nafariki.
They came, forced the door open, and found that I was crying as if I was dying, but I'm still alive and doing fine, praying. So they left me.
Waliingia pale wakadhani kwamba nafariki, wakaniona kwamba naomba, wakaniacha pale.
I pray we have the time tomorrow or next. I will now talk to you about sanctification and holiness.
Nadhani kwamba nitapata fursa kesho ili niweze kuongea kuhusu utakaso na utakatifu.
And my heart
Na moyo wangu ikatakasika.
was cleansed. I became totally free.
Nikawa huru kabisa.
Free to serve the Lord.
Nikawa huru kumtumikia Mungu.
My spiritual life assumed a new dimension.
Maisha yangu ya kiroho ikaingia kiwango kingine.
My walk with God became wonderfully well.
Maisha ya kutembea na Mungu ikawa ya kupendeza zaidi.
So I continued to seek after the Lord,
Kwa hivyo nikazidi kumtafuta Bwana
not knowing
pasipo kujua
that my own father had received prophecy
kwamba baba yangu mwenyewe amepokea unabii
when I was at the age of 2 or 3, or 2 to 3.
nikiwa katika miaka 2 ama 3 hivi.
What was the prophecy?
Ilikuwa ni unabii wa aina gani?
It was in a fasting and prayer session with a fellow believer.
Walikuwa katika msimu wa maombi na kufunga na muamini mwenzake
And had prayer session with that believer, a Christian brother.
pamoja na huyu ndugu katika kiroho.
And the brother left his room and went very far back to his hostel in the room when they were in university.
Walikuwa katika chuo kikuu. Kwa hivyo huyu ndugu akarudi kwenye chumba chake pale shuleni.
But after a short while, he saw the brother was coming back to his apartment.
Tena baada ya muda kidogo akaona jamaa anarudi katika chumba chake.
The brother later said when he got to his room, the Spirit of God asked him to come back to Brother Sambo's place.
Ndugu,
But he never had idea what to tell or what he was going to do when he arrived. But he just obeyed the Spirit of God and walked back to my own father's apartment. As he arrived, the Holy Spirit took over his mouth and told him, Brother Sambo, your son, one of your children will have divine revelation that nobody else have had it in the world. Time is coming. Get ready.
kwa hivyo yule bwana akarudi akafika kwenye chumba chake. Roho wa Mungu akamwelekeza arudi kule aongee na baba ya Brother Sambo. Alipofika pale, Roho wa Bwana akafungua kinywa chake na kanena maneno haya ya kwamba mtoto wako atakuwa na ufunuo ambao hakuna mtu yeyote duniani amewahi kuwa nao.
So he took his diary and wrote that prophecy and left it.
Akachukua kitabu akaandika.
So
Kwa hivyo
I continued living my life until I got admission to university.
nikazidi kuishi maisha yangu mpaka nikafika pale chuo kikuu
2002.
mwaka wa 2002.
September 2002, I got admission to study veterinary medicine in my own former school, University of Maiduguri, where Dr. Nelson too had his own medical training.
Aliweza kujiunga na chuo kikuu pale kwao mwaka wa 2002 mwezi wa Septemba kusomea udaktari wa wanyama.
We were all together in 100 level together,
Walikuwa pamoja na Bwana Nelson
same fellowship.
katika ushirika mmoja.
And then we had industrial action by our lecturers.
Kisha
We call it strike.
kwa hivyo wakapokea habari kwamba wale walimu wao pale chuoni walikuwa wanafanya maandamano ama mgomo.
That lasted for 6 months. We went back home from school.
Kwa hivyo ikawa muda wa miezi 6 ikabidi waende nyumbani.
As we went back home, then on the Easter of that year, 2003 now.
Waliporudi nyumbani katika msimu ule wa Pasaka mwaka sasa wa 2003.
Yes. Actually, I saw the caption of the Easter program, and the caption, the title, the theme was talking about the Holy Spirit.
Kwa hivyo nikaona mada ambayo ingezungumziwa katika msimu huo wa Pasaka, na mada ilikuwa kuhusu Roho Mtakatifu.
So I shared with my few friends, I said, since we're all back home in this Easter retreat, let us pray for revival in this retreat.
Kwa hivyo kwa sababu tulikuwa tumerudi pale nyumbani, nikaambia ndugu zangu ambao tuko nao katika Kristo ya kwamba wacha tuombe kuhusu uvuvio katika msimu huu wa Pasaka.
Just few of us, we're not up to 10.
Hatukufika 10,
I think 1, 2, 3, 4, maybe 6, 7, 8 people.
labda watu kama 6 ama 8.
We decided that we're going to pray until God gives us revival.
Tulisema ya kwamba tutaomba mpaka Mungu atupe uvuvio.
And let me challenge you.
Wacha nikushawishi.
This conference is 8 days. Sunday to Sunday is 8 days.
Hii kongamano ni ya siku 8.
I am yet to see your seriousness in seeking God.
Bado natamani kuona ule kujitolea kwenu kwa kumtafuta Mungu.
Are you hearing me?
Na nisikia kweli.
This one that you follow full bomber to bomber. You don't miss any meal. You don't miss breakfast. You don't miss lunch. You don't miss dinner or supper.
Tunakula kila chakula.
Every time your mouth is moving, you are eating.
Kila wakati mdomo unasaga unakula.
You need to consecrate.
Unafaa kujitenganisha.
You need to take out some days or some nights in this program and say, I'm not going back home. I will stay in this hall. I will lie down on this floor.
In my Christian life, when I was growing up as a youth, the year 2001, the year 2001,
Mwaka wa 2001,
complete 1 year,
kwa mwaka mmoja
I slept in the church.
niliishi kanisani.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me? Anybody sleeping around you, wake him up.
Kama kuna mtu analala tafadhali aamshwe.
I want to see revival in your midst this evening.
Amen.
Ninataka kuona uvuvio kati yenu jioni leo.
Amina.
Complete 1 year, the year 2001.
Mwaka wa 2001, huo mwaka wote,
I slept 365 or 66 days of the year. Complete. I slept in the church. Only with my Bible, jotter, and some Christian literatures. And I slept not on mattress, on bench. You know bench? No pillow. Bench. Inside church. One full year. Seeking God.
kwa siku 365 za mwaka huo wa 2001 nililala pale kanisani nikiwa na Biblia yangu, nikiwa ninalala kwenye kiti.
When I see young people today and their internet, their Facebooking, they are wearing good clothes up and down, and they are believers. They have not read Bible. I just look, God is far from you.
Ninapotazama vijana wadogo kwamba wanapenda kukaa kwenye simu, wanavaa nguo nzuri na kwamba wanasema kuwa wameokoka, bado wako mbali.
One full year.
Mwaka mmoja kabisa, mmoja,
Full. I'm sleeping on bench.
ninalala pale kwenye kiti,
No pillow. I wake up there, two or three benches, combine them together, then I sleep on it.
naamka pale. Nilikuwa nimeunganisha viti kama tatu hivi
To punish this flesh so that I will not sleep. I will be waking up in the night. I will be seeking God.
ili nisiweze kulala, niamke usiku nizidi kumtafuta Mungu.
In the daytime, I will be seeking God.
Mchana nilizidi kumtafuta Mungu,
In the night, I'll be seeking God.
usiku nilikuwa namtafuta Mungu,
I will pray.
nikiomba,
I will fast.
nikifunga, ningelia.
I will cry. I wish I have those time now as I'm growing. Because now I have marriage, I have wife, I have children, daddy, mommy.
Natamani ningekuwa na siku kama hizo sasa.
That time I was only looking for food for my stomach, not for 2, 3, 4, 5 stomachs.
Mjua wakati huu nina mke, nina watoto. Wakati huo nilikuwa najitafutia mwenyewe.
But now, you have clothes to buy. You have school fees to pay. It's not more easy.
Unajua wakati huo sikuwa na mambo ya kulipa karo na majukumu mengi kama wakati huu.
Honestly, sometimes I pity my wife. I say, why did I even marry in the first place? I shouldn't have married a woman. It's not that a woman can go and marry and enjoy her life somewhere.
Umejua wakati mwingine naambia mke wangu, sijui mbona nilikuoa.
Seeking God.
Kumtafuta Mungu.
Can you seek God?
Je, waweza ukamtafuta Mungu?
Look, if this church, Pastor, if this church decides to seek God,
Tazama, ikiwa hili kanisa pasta itajaribu, itaamua kumtafuta Mungu,
Tanzania will be on her knees.
Tanzania itapiga magoti.
Amen. Amen.
See, John Wesley said,
John Wesley amesema
give me 100 men
kwenye kitabu chake kwamba nipe vijana 100 ambao hawaogopi chochote bali dhambi.
that fears nothing but sin. Give me those men.
Nipe 10,
I will shake the entire world with the gospel of holiness.
nitatikisa ulimwengu mzima na injili ya utakatifu.
Ay, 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 ay.
And in this conference,
Na katika kongamano hii
thank God today is still Thursday. We see her Friday. We see her Saturday. We see her Sunday.
tunamshukuru Mungu kwa sababu bado tuko na siku zingine zinakuja.
God wants to raise men.
Mungu anataka kuinua wanaume.
God wants to lay his hand upon you.
Mungu anataka kuweka neema yake juu yako.
God wants to grab you like this and make you his own.
Mungu anataka kunyakue namna hii akufanye kuwa wake.
Consecrated to him.
Akutenganishe uwe ni wake.
Sanctified by him.
Amekutakasa mwenyewe.
Pour his power upon you
Amwage nguvu zake juu yako.
and release you to Tanzania.
Akuondoe, akupeleke sasa Tanzania.
The world will hear you.
Dunia itakusikia.
But where are you?
Dunia itakusikia.
Where are you?
Omba.
Where are you?
Uko wapi?
That's what we're saying.
Hicho ndicho ninasema.
So I called those friends. I said, let's wait on God.
Kwa hivyo nikawaambia lazima sasa tumtafute Mungu.
Let us pray.
Tuombe.
Let's seek God for revival
Tumtafute Mungu kwa ajili ya uvuvio
in our lives and among the youth.
katika maisha yetu na katika maisha ya vijana.
And we started with prayers and fastings.
Tukaanza kwa maombi hata na ya kufunga.
We will come to the church and pray for morning till evening, to 5.
Tulikuwa tunakuja asubuhi kanisani tunaomba mpaka jioni saa 11.
We'll go home, break our fast, shower, freshen up, and come back to the church by 9 p.m. and pray for 9 p.m. to 5, 6 a.m.
Tulikuwa tunaenda nyumbani tunaoga saa 11, tunarudi saa 3 usiku, tunaomba mpaka saa 11 asubuhi.
It's not the kind of prayer that somebody will raise prayer point, somebody will be singing and singing and play drum. And no, a prayer when we come to the church, very small church, everybody finds a position and take posture. Somebody is here, somebody is there, somebody is there. And we roll on the ground, prayer, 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 prayer. As God laid something in one of us in our heart, then the person will stop the prayer and raise what God is raising in his heart. We pick up that matter from there and we continue to pray and pray and pray and pray and pray. No time for anything. We sit down. Later we'll read the word of God and share from the word of God. And we look at it, we examine, we discuss what does God require of us. We close the Bible, you take your position, and then nobody is leading. We pray and pray. We did this for over 2 weeks
Kwa hivyo tulikuwa tunakutana kanisani zaidi ya wiki mbili, tunaingia na kila mtu anachukua sehemu yake. Tunaomba, tunaomba, ikiwa Mungu amenena jambo fulani, mtu mmoja anakuja anasimamisha maombi, anatueleza, alafu tunachukua lile swala na kuzidi kukaa katika maombi
until the conference started.
mpaka kongamano ilipoanza.
But then, before the conference, God has spoken to us already that this conference, it will be different. He will come in his mighty power.
Lakini kabla ya kongamano Mungu alikuwa amenena nasi, akatuambia wakati huu atashuka na nguvu zake.
And when the conference started, my heart was just tuned to God.
Na kabla ya kongamano kuanza, moyo wangu ulikuwa unanena sana na Mungu.
Wednesday,
Siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, Ijumaa usiku,
Thursday, Friday night. The conference was going to round up on Sunday morning.
kongamano ingefaa kuisha siku ya Jumapili.
By Friday night, we only had one more full day, Saturday. Sunday, we are closing and going back home.
Tulikuwa tumebakisha tu Jumamosi ili Jumapili tuende nyumbani.
And the way we run our conference in Nigeria,
Na jinsi ambavyo tunafanya kongamano kule Nigeria,
we run it from morning till evening.
tunaifanya toka asubuhi mpaka jioni,
Till night.
mpaka usiku.
Maybe 9, 10 p.m.
Huko saa 4 usiku
You sit down.
unakaa chini.
Preaching starts 7, 8 a.m.
Mahubiri yanaanza saa 1 za asubuhi.
Before the day runs up, you have had 6 to 7 different preachers, different messages.
Mahubiri 6 ama 7 kila siku.
Sister Lillian
Sister Lily anatawaambia
was in Nigeria.
alikuwepo Nigeria.
I think she has never seen that before until she came to Nigeria.
Sidhani hakuwa ameona hayo mpaka wakati alifika Nigeria.
You sit down. This one I want come two in the morning, 2 in the evening.
Unaketi chini.
No, we don't do that.
Hakukuwa na 2 asubuhi, 2 jioni, hapana.
No, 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 no. You hear 6 to 7 different preachers.
Mahubiri kutoka kwa wahubiri 6 ama 7.
Not less than one hour. Maybe my own session says 2 hours. Sometimes 3 hours.
Sio chini ya saa 1.
We feed you breakfast, we feed you lunch, we feed you dinner, you sleep, we control your time, you wake up in the morning, you come back for 4 or 5 days.
Unaamka asubuhi unakuja kwa siku kama 4-5.
We'll do that in Tanzania here with time.
Tutaifanya siku moja hapa Tanzania.
When you come out of conference,
Unapotoka kwenye kongamano,
your face will be shining, shining with the glory of God.
uso wako utakuwa unang'aa kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
When you come out, it's like you enter a refinery.
Unapotoka
It's like you have entered a refinery.
ni kama umeingia mahali pa kuchomwa na moto.
When you come out, I'm praying that on Sunday, when we'll be leaving this conference,
Naomba kwamba siku ya Jumapili tutakuwa tukikamilisha
something will happen in your life.
kwamba jambo litendeke katika maisha yako.
I said something will happen in your life.
Jambo litatokea katika maisha yako.
So by Friday night,
Kwa hivyo ilipofika usiku wa Ijumaa,
I have not seen any supernatural thing happen.
sikuwa nimeona ishara yoyote ikiwa imetokea. Hapana.
God has given us promise. Oh.
Mungu ametuahidi
This is last, tomorrow will be final night.
kesho ni usiku wa mwisho.
That Friday night, my youth pastor was about to go home.
Usiku huo pastor wetu wa vijana alikuwa tayari kwenda nyumbani.
I went and grabbed him.
Nilienda nikamshika mkono.
He was already seated on his machine, Okada. I don't know what you call it here.
Alikuwa amekaa kwenye pikipiki.
Piki piki. He had piki piki. He was about to ride the piki piki
Alikuwa anataka kupeleka pikipiki yake aende nyumbani.
and go home. I stopped him.
Nikamsimamisha.
I said, sir, God promised us revival in this camp.
Nikamwambia, Bwana, Mungu alituahidi uvuvio kwenye kongamano hii.
Today is Friday night.
Leo ni Ijumaa.
Tomorrow is the last day.
Kesho ni siku ya mwisho.
We have not seen any sign.
Sijaona dalili yoyote.
And that's why the children of Israel cried, say, we see not our signs again.
Na ndiposa Wanaisraeli wakalia kwa sababu hatuoni zile dalili tena.
We have not seen any sign.
Hatujaona ishara yoyote.
What is going on?
Ni nini kinaendelea?
When will God visit us as he promised?
Mungu atatutembelea lini kulingana na ahadi zake?
He saw the burden.
Aliona ile gharama,
He held my hand
akanishika.
and said, Brother Sambo,
Akaniambia, ndugu Sambo, usijali.
don't worry. God will manifest himself.
Mungu atajidhihirisha.
And he prayed with me that night.
Akaomba pamoja nami, akaenda nyumbani.
He went home. And I went to my hostel because we were camping in a boarding school.
Na nikaenda kwenye chumba kwa sababu tulikuwa tunalala shuleni.
Boarding school, not church. We left, everybody will leave his house.
Kila mtu alikuwa anaacha nyumba yake.
Even if you are living in the town, you'll be asked to leave your house and go to the boarding school to go and camp because it's camping.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa anaenda kwenye shule ya mabweni.
So I went back to the sit down, sir. I went back to my boarding room and I sat down there. Still, I wasn't satisfied.
Kwa hivyo nikaenda kwenye chumba changu, lakini sikuwa nimeridhika.
I started praying and seeking God's face.
Nikazidi kuomba kutafuta neema ya Mungu.
But earlier, I had commanded the prayer warriors
Lakini awali nilikuwa nimeshaambia wale,
to assemble in the hall of the meeting in the classroom for prayer by 6 a.m. in the morning.
niliwaambia kwamba kufika saa 12:30 tuwe tumeanza kuomba.
So as I retired back to my hostel, I was waiting on the Lord, reading the book of Isaiah chapter 59. When I came to verse 20, Isaiah 59 verse 20, the Bible says, and the Redeemer shall come to Zion, and unto them that turn from transgression in Jacob, said the Lord. When I came to this verse of the scripture,
Nilipofika kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa 20,
the Holy Spirit started stirring my heart.
Roho Mtakatifu akaanza kusisimua moyo wangu.
The Holy Spirit started ministering to me that the Lord will be visiting this camp tomorrow.
Akaniambia kwamba Roho Mtakatifu atakuwa anatembelea mkutano kesho asubuhi.
And then I started wondering, I started pondering, started meditating and praying.
Nikazidi kuwaza na kuomba.
Amen.
I prayed and slept off on my knees.
Nikalala, nikajipata nimelala nikiwa nimepiga magoti.
Woke up in the night and continued to pray.
Nikaamka, nikazidi kuomba.
It became very clear to me that the Lord is visiting us as our heart had desired according to his promise.
Nikahisi vizuri kwamba Mungu amepanga kututembelea jinsi ambavyo tulikuwa tunatamani katika nyoyo zetu.
But what was going to be the visitation, I have no idea. What was going to be the visitation, I have no idea.
Sikujua tutatembelewa wakati gani.
And then we woke up in the morning, dressed up, and I rushed to the camp. By the time I come, because I told the prayer warriors, if you come late, 1 minute past 6, you will not enter the prayer room. So by the time I got to the camp, just a few minutes before 6, all of them had assembled and were already praying. Everybody have gotten a position and it's just ratatatatata, ratata. Everybody was soaked in the spirit praying.
Kwa hivyo tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tutakuwa tunakutana saa 12 kuomba. Ikiwa utachelewa hata na dakika moja hautaruhusiwa kufika pale. Kwa hivyo nilipofika pale dakika chache baada ya saa 12 nilipata tayari wameshajipanga na wanaendelea na maombi.
So as a leader,
Kwa hivyo kama mkuu wao,
I came and stopped them from praying, and I announced to them that God had promised me and have told me today is visiting us in this camp. You know, it's very difficult to say God said, and when nothing happened, you don't know what to say.
Kwa hivyo kama kiongozi wao nikasimamisha yale maombi, nikawaambia Mungu ameniambia kwamba leo atatutembelea.
So I raised a song, He's alive, amen. I don't know you know the song here. He's alive, Jesus is alive, forever is alive, amen.
Jesus, amen, alive forever is alive, amen.
He's alive, amen. He's alive, Jesus is alive.
Amen, is alive, Jesus is alive, forever is alive.
As I started the song, it's as if angel joined us to start singing. The Holy Spirit took over.
Akaanza kuimba huo wimbo, kisha Roho Mtakatifu akaweza kuendelea.
The presence of God descended like a dew.
Utukufu wa Mungu ukashuka kama umande.
Wow. Many of them were baptized in the Holy Ghost that morning.
Wengi wakapokea Roho Mtakatifu.
The brothers and the sisters, the Holy Ghost baptism came in. Just raising the song, Holy Spirit came down. It gave me a sign that something great was going to happen.
Roho Mtakatifu akashuka, kwa sababu hatukujua ni kipi kitatokea.
So as we advanced,
Kwa hivyo tuliposonga mbele kufikia saa 7,
by 1 o'clock, my youth pastor called me to come out to meet him on the veranda of the hall.
kwa hivyo mtu mmoja akaniita tukutane naye pale nje,
Because our more senior pastor had come and he was preaching to the youth.
kwa sababu pasta wetu mkubwa alikuwa anakuja kuhubiria vijana.
So he told me I should do certain things.
Kwa hivyo akaniambia kuna baadhi ya mambo ambayo ningefaa kufanya.
I was trying to decline what he was asking me to do. Rather, I was suggesting to him other ways of doing it.
Kwa hivyo nikaanza kumwambia mambo mazuri ama jinsi nzuri ya kufanya yale mambo.
As we're discussing like that,
Tulipokuwa tukinena pale,
because we sat and we're facing a football field.
kwa sababu tulikuwa tumekaa chini tukitazama uwanja mdogo wa kucheza mpira,
Football field of the school.
uwanja wa mpira pale shuleni.
Suddenly, as we were talking, and then suddenly,
Ghafla kitu kikatokea,
I saw that the sky opened.
nikaona ni kama anga imepasuka.
And I saw personalities, three of them were just descending.
Nikaona watu watatu ni kama wanashuka.
I couldn't talk to my pastor what I was seeing.
Sikuambia pastor nilichokuwa nikiona.
My attention was now grabbed to be facing what I was beholding.
Kwa hivyo akili yangu ikapelekwa pale kuona nini kinatokea.
They descended
Wakashuka
and came towards where we sat.
na wakasonga kuja pale ambapo tulikuwa tumekaa.
I counted them, they were three.
Niliwahesabu walikuwa ni watatu,
But the individual at the middle
lakini yule ambaye alikuwa katikati
was so bright like the sun shining in his full strength.
alikuwa anang'aa mfano wa jua.
It was like light radiating, but taking the shape of a human being.
Alikuwa ni kama mwanga ambao unang'aa, lakini alikuwa na umbo wa binadamu.
In between the two angels,
Lakini katikati upande huu na upande huu kulikuwa ni malaika.
I made several attempts to look head on the brightness.
Kwa hivyo singemtazama uso kwa uso.
You can imagine it was afternoon, the sun was shining. In the month of April, which is dry season, the sun will be shining very brightly. And then I tried to look, I could not look into that face.
Kumbuka ulikuwa ni mwezi wa 4, jua inawaka na huyu bwana pia anazidi kung'aa. Kwa hivyo singemwangalia uso kwa uso.
I couldn't also tell my youth pastor what I was seeing.
Singemwambia pastor yale ambayo nilikuwa ninaona.
So they all walked up to me,
Kwa hivyo wakakuja kwangu,
and I heard a voice
nikasikia sauti ikiita jina langu
calling my name and said, I am Jesus Christ.
na akasema, mimi ni Yesu Kristo.
I am he that was dead, but am alive forevermore.
Mimi ni yule ambaye alifariki lakini niko hai milele na milele.
I have come here to take you to heaven,
Nimekuja hapa nikupeleke mbinguni,
to show you the glory of my kingdom.
nikuonyeshe utukufu wa ufalme wangu.
Come and follow me.
Njoo nifuate.
I stood up.
Mimi nikanyauka,
I dropped my... This boy.
Yes, yes, yes.
I dropped my belongings.
nikabeba virago vyangu, nikasimama,
I stood up and I walked downstairs like this.
nikateremka,
And I began to follow.
nikaamua kumfuata.
As I was following, I saw my friend
Nilipokuwa namfuata, nikaona rafiki zangu
and I beckoned at him to follow me.
na nikamwashiria njoo unifuate.
So he stood up and followed.
Akasimama, akaanza kunifuata.
He had no idea what was going on with me.
Hakuwa na ufahamu ya mambo ambayo yalikuwa yanatokea.
So we all walked down to the classroom. We prayed with the prayer warriors that morning.
Tukaenda katika lile darasa ambalo tulikuwa tunaomba na wale bwana wa maombi.
When we got there, I prostrated on my knees.
Nilipofika pale nikapiga magoti.
And Jesus told me, I am Jesus Christ.
Yesu akaniambia, mimi ni Yesu Kristo, nakupeleka mbinguni.
I'm taking you to heaven. In case you don't come back,
Ikiwa hautarudi tena,
tell this your friend
ambia rafiki yako,
to tell our youth pastor this, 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 and that.
aambie pasta wenu haya na haya.
And I called his name.
Nikaita jina lake,
I said, Jesus just told me he's taking me to heaven.
nikamwambia Yesu ameniambia ananipeleka mbinguni.
Friend,
Rafiki,
I am going home.
mimi naenda nyumbani.
Take good care of your Christian life.
Nikamwambia zidi kukaa katika maisha ya Ukristo.
He was standing beside me and I raised my hand like this. And I said, bye.
Alikuwa amesimama karibu na mimi, nikamwashiria, nikamwambia tuonane tena.
I said, bye till we meet again. That was the last word I uttered, and that's what I knew I said.
Hayo ndiyo maneno yangu ya mwisho.
Some few minutes after,
Baada ya dakika chache
I saw that my spirit had come out of my body
niliona roho yangu ulikuwa umetoka kwenye mwili
and was standing.
na ulikuwa umesimama,
And I saw my body
na pia mwili wangu ulikuwa umelala pale chini.
lying on the floor. I started wondering what has happened to me.
Nikaanza kushangaa nini kinatokea.
Here is me
Mimi niko hapa nimesimama, na mwingine pia ambaye ni mimi amelala chini.
standing. Another me lying on the floor. What has happened?
Kwani ni nini kinaendelea?
I was walking around and wondering what has happened to me.
Nilikuwa nazunguka nikijiuliza ni nini.
Then I saw my friend
Nikaona rafiki yangu alikuwa amepiga magoti, akipiga mayowe, akitikisa mwili,
will bend down, scream and shout, and shake the body. And we say, Jesus, shake the body.
akisema Yesu, akitikisa mwili.
And here am I standing.
Na mimi nasimama wapi?
So I tried to talk to him.
Najaribu kumweleza,
I was calling his name, trying to talk to him.
namuita, namgusa,
He did as if he had not seen me. And truly, he wasn't seeing me.
anajifanya ni kama nione, na ni kweli hakuwa ananiona.
I raised my hand to touch him. I couldn't touch him.
Nikamgusa, singemgusa.
The more I made effort to touch him, I saw that it wasn't just possible to touch him. Though see him standing, I can't touch him.
Haingewezekana kamwe kumgusa.
What has happened?
Kwani ni nini kimeendelea?
What's going on?
Ni nini inaendelea?
As I was wondering,
Nilipokuwa ninawaza,
after a short while,
nilishangaa.
a voice spoke to me in my heart.
Sauti ikanena kwa moyo wangu Kwa ufasaha, Michael,
But very clear. Michael, you have just died.
wewe umefariki.
Ah, it's true. I've died.
Kumbe ni ukweli, nimefariki.
Aha, yes. I've died.
Kumbe nimefariki.
It now brought my attention to examine myself now. Because since I've died now, I'm seeing another man.
Sasa
It's only me. I started checking. I saw that I was now on a white robe.
akanifanya sasa nianze kujitazama, kumbe nimefariki.
I could only see my hand like this, out.
Nilikuwa nizaona mkono wangu ukiwa nje.
My hand out. I look at the hand.
Nikaangalia moyo,
This looked different from my hand that I used to know.
ni tofauti na mkono ambao nilikuwa najua.
I look at the angels. I saw that my hand looked like their own. Although their own is more shining than mine, but my hand looked like them.
Lakini yalikuwa yanang'aa, lakini mkono wangu ulikuwa unafanana nao.
Yes, I've died.
Naam,
This is dead. It's true.
ni ukweli.
I've died.
Kumbe nimefariki.
I was looking, and my friend was busy shouting, screaming, and doing all manner of things.
Rafiki yangu bado alikuwa analia akipiga mayowe.
While I was wondering, before I knew it,
Nikiwa bado ninashangaa,
I saw that I was already going up, ascending.
nikaona kwamba nimeanza kwenda juu.
I didn't have any wing on me, but I was going up.
Asikuwa na mabawa, lakini nilikuwa na uwezo wa kwenda juu.
I was looking down and seeing that my body was on the floor, but I wasn't longer on the same level with my body. I was already up.
Nilikuwa ninaona mwili wangu ule umebaki chini, lakini sasa mimi niko juu.
And my friend running up and down, shaking the body, screaming and shouting.
Na rafiki yangu pale analia akikimbia huku na huku.
We got to a certain level in the sky.
Tukafika kwenye hatua fulani pale kwenye anga.
Suddenly, as I looked, I saw brightness.
Ghafla nikaona mwanga.
Brightness.
Mwanga mkali.
When I say brightness, there's no iota of darkness
Ninapoongea kuhusu mwanga, hakuna uwezekano wa giza.
or gloominess.
Giza lolote.
Absolute, total, perpetual brightness.
Ulikuwa ni mwangaza mkali sana.
I screamed.
Nikapiga nduru.
And I was touching Jesus on his shoulder.
Nikawa namgusa Yesu kwenye mabega.
I said, what is that thing I'm seeing? What brightness?
Nikamuuliza ni nini ile ninaona pale.
Smile and say, my son, that is heaven.
Akaniambia, tabasamu kijana yangu, pale ni mbinguni.
Yeah? He said, that is heaven.
Ni mbinguni.
Heaven?
Mbinguni?
He said, don't worry, we shall soon get there.
Akaniambia pale ni mbinguni.
As she finished saying, it's like we speed up.
Alipomaliza tukafika kwenye spidi ya juu.
We now settle and our feet was touching a place.
Tukafika mahali tukagusa chini kwa miguu.
Then another scene opened up.
Alafu kitu kingine kikatokea.
The kind of angels I saw at that gate, I have not seen human being as gigantic
Malaika ambao nilikutana nao pale, mimi sijawahi ona wanaume wenye mwili kama wale.
like those angels. What?
Ni nini?
What?
Ni nini?
I think God chose them and put them there in case anybody wants to misbehave.
Nadhani Mungu aliweka pale ikiwa mtu angetaka kuleta fujo.
If anybody wants to misbehave. You know, when Adam and Eve misbehaved in the garden and God chased them out, God carried one other angel with a sword blazing like this, fire on the slow wool, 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 wool. And God told the angels, if you see that man called Adam and his wife Eve come around here, chop off their head.
Unajua wale malaika wana mwili mkubwa, nadhani ni wao ambao waliitwa wakati Adamu na Hawa walifanya makosa pale katika ile shamba la Edeni.
I saw two mighty angels with books in their front.
Nikaona malaika wenye mwili mkubwa wawili wakiwa wamebeba vitabu kwenye mikono.
They were seated on a seat.
Walikuwa wamekaa kwenye kiti.
As we stood there, suddenly,
Tuliposimama pale, ghafla
a man came to the gate
mtu akakuja pale kwenye lango
and started crying
akaanza kulia
and was asking Jesus to forgive him of his sin.
Nilimwambia Yesu aweze kumsamehe kwa sababu ya dhambi.
The angel that came with us
Malaika ambaye alituleta pale
started telling me why the man was asking for forgiveness.
akaanza kuniambia kwa sababu gani yule bwana alikuwa naomba msamaha.
He said this man was born again,
Akasema huyu bwana aliokolewa, akaishi maisha ya utakatifu.
living holy life, and his name was in the book of life that day in the morning.
Jina lake lilikuwa kwenye kitabu cha uzima hiyo siku asubuhi.
He set out on a journey and was traveling to a location, a place,
Alianza safari, alikuwa anaelekea sehemu fulani.
and sat beside a lady in the car.
Alafu alikuwa amekaa kando ya binti fulani kwenye gari.
By the time they got to his destination,
Alipofika mahali alipokuwa akienda,
the lady seduced him.
yule dada akaweza kumtongoza.
On arrival,
Alipofika, alichukua yule dada kwenye hoteli,
he took the girl to a hotel and committed fornication, sexual intercourse with her,
wakafanya dhambi ya zinaa.
and died immediately after that sin.
Akafa ghafla baada ya lile tendo.
We've had stories like this all over the place.
Tumesikia mambo kama haya kila mahali.
Is it possible?
Je, kuna uwezekano?
Yes.
Naam.
And was coming begging Jesus to forgive him.
Akawa anakuja kumwomba Yesu amsamehe.
He said, Oh Lord Jesus, will there not be mercy and forgiveness for me again?
Akamwambia, oh Yesu, hautakuwa na msamaha tena kwangu?
The angel at the gate beckoned at me like this.
Malaika pale kwenye lango akaniita nije.
When I got to where they were seated,
Niliposikia pale,
he touched the book.
aligusa kitabu.
At first, I didn't know that was a book.
Kwanza sikujua ni kitabu,
Because they were seated, and I saw another bigger object right in the front. It's as high as 3-story building.
kwa sababu walikuwa wamekaa, ilikuwa ni gorofa kubwa kama gorofa tatu.
Very tall and high.
Ilikuwa ni kubwa sana.
But it was a book.
Kumbe ilikuwa ni kitabu.
And that's the book of life.
Hicho ndicho kitabu cha uzima.
So as the book, when it was opening, then I now saw that I thought this is a book.
Alipokuwa akifungua ndio nikajua kumbe ni kitabu.
And he raised his finger
Akaonyesha kidole,
and pointed at that book.
akaashiria kwenye kitabu.
See, as at when this man left his house this morning and was on this journey, his name was in this book. Here was the place where his name was written.
Akasema huyu bwana asubuhi jina lake lilikuwa limeandikwa kwenye hiki kitabu, na hapa ndipo jina lake lilikuwa limeandikwa.
But you can see now that his name had been removed from the book of life.
Lakini unaweza ukaona wakati huu jina lake limeondolewa kwenye kitabu cha uzima.
Wow. And Jesus went closer to this man.
Yesu akamkaribia huyu bwana.
Jesus told him, when that girl was seducing you, I knew.
Yesu akamwambia, yule msichana alipokuwa akikutongoza nilijua,
I gave you sufficient grace to overcome.
nilikupa neema ya kutosha kumshinda.
And my spirit was warning you, son, don't commit this evil.
Na Roho wangu akawa anakuonya, mwana, usitende mabaya.
But you were overcome by your lusts.
Lakini kupitia tamaa ya mwili ukashindwa.
Despite my warning,
Licha ya onyo, ulizidi kuendelea na ukafanya hilo tendo.
you went ahead and committed this sin. In this city of heaven,
Hapa mji wa mbinguni,
the Father is holy.
Baba ni mtakatifu,
I, the Son, am holy.
Mwana ambaye ni mimi ni mtakatifu, Roho Mtakatifu
The Spirit is holy. The angels are holy.
na malaika ni watakatifu,
The saints are holy.
na wateule ni watakatifu,
And every living creature in heaven has been dedicated and heaven itself unto holy living.
na kila kiumbe ambacho kinaishi mbinguni ni takatifu.
Nothing that defiles itself will enter into heaven.
Hakuna chochote ambacho kimejinajisi kitaingia mbinguni.
As it is appointed unto men once to die.
Kama ilivyoandikwa kwamba kila mmoja baada ya kufa,
After death, the judgment of God.
na baada ya kufa ni hukumu ya Bwana.
You have thrown away your entry permit into heaven.
Umebadilisha mwaliko wako wa mbinguni, umeibadilisha kuwa ya kuzimu.
You cannot enter heaven.
Hauwezi kuingia mbinguni.
And while that man stood and was shivering,
Na tulipokuwa tumesimama pale, nikatetemeka.
shivering, and trying to open his mouth and plead more for forgiveness,
Nikaanza kutetemeka. Nilijaribu kufungua kinywa kuomba msamaha.
I saw how a force came,
Niliona jinsi ambavyo nguvu fulani ilikuja, ikamuinua, ikamuondoa pale,
took him off, and he went to hell.
akaenda kuzimu.
Fornication, one sin is enough to strike out your name from the book of life. Those who say, once you believe in Jesus, you got saved, you got salvation. Whatever you do, once saved, ever saved gospel. That is a lying gospel.
Kwa hivyo dhambi moja kama ya zinaa yaweza kuondoa jina lako kwenye kitabu cha uzima.
That is the doctrine of Satan.
Mafundisho ya kishetani yanasema ya kwamba ikiwa umeokolewa hauwezi kuondolewa jina lako kwenye kitabu cha uzima.
It is a doctrine of Satan.
Ni mafundisho ya shetani.
It's a doctrine of the devil.
Ni mafundisho ya ibilisi.
It is a doctrine aimed at sending multitudes to hell.
Ni mafundisho ambayo yanapeleka watu wengi kuzimu.
One sin is enough to take you to hell.
Dhambi moja yatosha kukupeleka kuzimu.
Now, this encounter took place after it happened.
Baada ya kufanyika,
My friend rushed out
rafiki yangu aliondoka kwenda kwa pastor.
to my youth pastor and told him Mike is dead.
Akamwambia Mike amefariki.
Mike who just left here to urinate and come back. Mike is dead. Which story is this?
Akaniambia Mike ametoka hapa kwenda haja ndogo amefariki.
Two of them rushed to that classroom.
Wawili wao wakakuja pale darasani.
When I saw,
Nilichoona pale
this thing is serious. Oh.
kumbe ni ukweli.
Mike is dead.
Mike amefariki.
They went back and selected some youth leaders, youth pastors.
Wakarudi wakatafuta viongozi wa vijana.
They all came and started praying for my body.
Wakaja na wakaanza kuniombea.
They were praying for my body.
Wakaanza kuniombea.
While they were praying for my body,
Walipokuwa wananiombea,
Jesus took me to heaven,
Yesu akanifikisha mbinguni.
showed me a lot in heaven,
Akanionyesha mambo mengi sana.
took me to a small river called the river of the water of life.
Akanipeleka kwenye mto ambao unaitwa mto wenye maji wa uzima.
Told me a lot of things and wept by the side of that river.
Akanionyesha mambo mengi, akasimama kando ya ule mto.
And took me to hell
Akanipeleka kuzimu, akanionyesha kuzimu,
and showed me hell. Showed me people I knew on earth who had died and are in hell.
akanionyesha watu wengi ambao walifariki nikijua,
I talked with them in hell.
nikawaongelesha pale kuzimu.
Then he brought me back to heaven
Akanileta tena mbinguni,
and laid his hand upon me.
akaniwekelea mikono, akaniambia, mwana wangu,
He said, my son, I'm sending you back to the world.
mimi nakutuma duniani,
You will go back to the world
utaenda na Bwana
and you will go and tell man what you have seen.
na utawaambia ulichoona.
Don't worry, I will be with you.
Usijali, nitakuwa nawe.
And brought me to the gate
Akanileta kwenye lango.
and asked the two angels to take me and show me the road I will follow that will take me back to the earth.
Akanipa wale malaika wawili ambao walinionyesha barabara ambayo nitafuata kurudi duniani.
And when the angels brought me to the gate and showed me the road
Malaika aliponileta kunionyesha barabara,
and said I should go and turn back, two of them, and we're going back to heaven.
wakaniambia, sasa wewe nenda, sisi tunarudi mbinguni.
I said no,
Nikawaambia hapana,
not going anywhere.
siendi popote.
I wasn't even married at that time
Sikuwa na mke wakati huo.
that I would think of having something behind.
Sikuwa na chochote nimeacha.
I wasn't a rich man that I would think of my wealth to come back and enjoy my wealth.
Sikuwa tajiri ambaye alikuwa ameacha mali duniani.
I said, I don't have anything in the world to come back for.
Nikamwambia sina chochote duniani,
I'm not going back.
siendi.
They pushed me away.
Wakanisukuma,
I ran after them.
nikawakimbia, nikawakimbiza, nikawarukia, nikawaambia siendi popote.
I grabbed one of them. I said, I'm not going anywhere. That one pushed me away.
Akanisukuma.
When I was struggling with those angels,
Nilipokuwa nang'ang'ana na wale malaika,
my youth pastor, while he was praying with the group over my dead body,
pastor wangu ambaye alikuwa naomba na wale watu pale chini
they told me this later. God opened his eyes, he saw me struggling with the angels.
aliniona nikipigana na malaika.
So he told them in the prayer room that Mike is coming back. He has seen me struggle, but I'm coming back.
Akawaambia, nimeona Mike akipigana na malaika anakuja.
He told them before I came back. He told them before I came back.
Aliwaambia kabla sijarudi.
Not quite long, I started breathing.
Ghafla nikaanza kupumua.
And I was shouting, no, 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 no.
Nilikuwa nasema hapana, hapana, hapana.
As I was shouting that no, I just noticed that I'm back.
Nilipokuwa nikisema hapana, hapana, sikujua nimesharudi.
Shy.
Shy.
Let's go, dude. What kind of thing is this? Heaven. Heaven. How do I say it so that you will understand? You, this is my friend.
Nitasema aje ndio uelewe?
How do I say it?
Niwaambie kwa namna gani?
How do I describe to you heaven
Nieleze kwa njia gani
such that you will understand
ili uweze kuelewa?
and believe this word of God
Niwaamini hili neno la Mungu.
by the grace of God?
Kwa neema ya Mungu.
Why do you think BokoHaram captured me and put gun on my head and told me to renounce Christ or I would die?
Unadhani kwa nini BokoHaram walinishika?
I saw that as a very quick way of going back to heaven. Very quick. I'm not lying to you. I am not telling you fables. God has given me a heart.
Mungu amenipa moyo.
Here is a simple way of going to heaven.
Ilikuwa ni njia rahisi ya kwenda mbinguni, ambapo risasi moja Boko Haram moja, ingine moja,
One bullet. Bah, bah, like this. 1-2 seconds.
moja.
And I know I'm going to die. So what will I hide? It's the simplest way of going to heaven.
Ilikuwa ni njia rahisi kwenda mbinguni.
I don't even know why they didn't. God stopped them from doing it. For me, I was ready to, God, this is easy. Death is not coming to me all of a sudden, unaware. God is aware. I have time to pray. So what will stop me from going to heaven? I was ready for them to kill me in that bush. Whatever happens to my body is their concern. Their own problem.
Alikuwa tayari aliposhikwa na wale ya ile kundi ya Boko Haram kuuawa aende mbinguni.
It's their concern. It's their concern. For me, I've gone.
Yeye alikuwa amemaliza kazi ambayo ni nzuri.
Which is better? Tell me the truth. Is it not better? What are we doing on earth now?
Tunafanya nini duniani?
We are now struggling. The way you pray, that's the way I'm praying too. The way you try to overcome temptation, that's what I'm also doing too.
Jinsi ambavyo najaribu kushinda majaribio, hivyo ndivyo mimi pia nang'ang'ana.
In fact, if you come closer to me and I'm praying and you're hearing my prayer point, you'll be surprised the kind of prayer I'm praying. I pray like these children you see there.
Ukikuja kwangu sikie maombi ambayo ninaomba utashangaa.
We are back to, why did BokoHaram not kill me? We are back to now be struggling with people offending you. You're trying to forgive them, praying to forgive them. Your heart is paining you.
Tuna watu ambao wanatukosea, tunajaribu kuwasamea, tunaomba Mungu atupe neema ya kuwasamea.
Paul said, I'm between two opinions. To go is better than to stay here and be preaching.
Paulo alisema heri kuenda kuliko kubaki.
Again, in 2020, I was kidnapped again with 3 other people.
Alafu mwaka wa 2020 nikatekwa nyara tena.
And were taken to the bush. I was placed on my knees like this and said, renounce Christ.
Nikapiga magoti, nikaambiwa mpinge Kristo.
I said, uh-uh.
Nikawaambia hapana.
I've seen this kind of thing before. It's not new to me.
Nikawaambia nimekutana na mambo kama haya awali.
If God will not deliver me here,
Ikiwa Mungu hata niokoa hapa,
he can kill me.
mko huru kuniua.
AK-47.
Bunduki ya AK-47.
2 rifle. There were more than two, but two. One placed into the nozzle of the gun into my ears here. Another one placed it here.
Akaekewa bunduki kwenye
And blocked the two ears.
masikio pande zote, na wakaeka bunduki.
And cocked the rifle. Honestly, I wasn't crying.
Sikuwa nalia.
I had imagined myself already at the gate of heaven. Only that
Nilikuwa nimejiona tayari kwenye malango ya mbingu.
I'm not telling you lies. These are things that happened to me.
Mimi siwadanganye, ni mambo ambayo nimeshuhudia.
It happened to me. They were aware. It happened.
I imagine myself, oh, so very soon now we enter heaven. I'm at the gate already. See angels welcoming me already. I'm already entering.
Nilikuwa tayari naona malaika wakija kunipokea.
Oh, I'm entering heaven already. I am a dead man. I'm a dead man.
Mimi ni mtu wa ajabu.
I don't hope they kidnap me again. I don't know. I don't hope to.
Sijui kama wataniteka nyara tena, lakini wakifanya tena na waeke bunduki kwa kifua, nitawasihi niue.
But if they do again and place gun on my chest, I will beg them, kill me. It's as simple as that.
Ni rahisi hivyo,
Because heaven is better than these things we are doing around.
kwa sababu mbingu ni ya maana sana kushinda haya mambo tunafanya hapa.
I'm not saying this by any means to undermine the protection and the guidance of God on my life and to think that God should just tell me away before my time. By the grace of God, I will not die before my time.
Kwa neema ya Mungu sitakufa kabla ya wakati wangu.
Hello?
Hello?
You want me to die before my time? Clap your hand.
Mnataka niende kabla?
If you don't want me to, clap your hands. Clap your hands.
Kama hutaki niende, piga makofi.
I will not die before my time.
Sitakufa kabla ya wakati wangu.
No, I won't. And I will not die in the hands. I will not just, if God, I will not die. I will just not die before my time. That's all.
Sitakufa kabla ya wakati wangu.
But I tell you, should you face death like this, I beg you in the name of the Lord,
Lakini sikia, lakini ukikutana na kifo wakati huu, nakusihi kwa jina la Bwana,
don't denounce Christ.
usimkatae Yesu.
And God is able to protect.
Na Mungu ana uwezo wa kukulinda.
God is able to deliver.
Yesu atakuokoa.
Daniel said, if he will not deliver us, let lion consume us.
Danieli akamwambia, ikiwa hautatuokoa wacha simba watukule.
God is able. God is able.
Mungu ana uwezo.
To miss heaven.
Kukosa kwenda mbinguni,
To miss heaven.
kukosa kuingia mbinguni,
You know, you sit quietly like this and I'm talking, you are laughing. You don't understand.
hamuelewi.
So
Kwa hiyo
I started shouting, and then I now discover I was back to the earth.
nilikuwa napiga kelele, ghafla nikagundua kumbe nimerudi duniani.
I cried, eh?
Nikalia,
I cried.
nililia.
There was no comfort that could pacify me.
Hakuna mtu ambaye angenituliza.
Come back to the world
Kurudi tena duniani, kukutana na shetani,
to face Satan. To face Satan.
kukutana na shetani,
Temptation.
majaribio.
Human beings. So when I saw that I was alive,
Kwa hivyo nilipogundua kwamba nilikuwa hai, walikuwa
they had pulled out my shirts, removed my keto sandals at that time,
wametoa shati yangu,
and were pouring water on my body.
walikuwa na mwaga maji kwenye mwili wangu.
African way of doing it. Pouring water, pouring water.
Kawaida ya Waafrika.
And then I started asking for a writing material.
Kwa hivyo nikaanza kuwauliza kitabu,
Because in heaven, Jesus kept telling me,
kwa sababu Yesu pale alizidi kuniambia,
if man wants to come to heaven,
ikiwa mtu anataka kuingia mbinguni, ukweli,
truth, righteousness, and holiness.
haki na utakatifu.
So, my eyes were open actually.
Kwa hivyo macho yangu yakafunguka,
But because of the intensity of light,
lakini kwa sababu ya makali ya mwanga,
the brightness
ule makali wa mwangaza,
my eyes were exposed to
macho yangu yakawa tena na shida.
was so much that I was only seeing the clouds of light. I wasn't seeing any of them. Although I was hearing their voices, I could identify their voices, but my eyes were just seeing clouds of light around me. I wasn't seeing anything.
Sikuwa naona watu vizuri, bali nilikuwa naweza kuwatambua kupitia sauti zao.
So I requested for pen and I was writing truth, righteousness. I didn't know what I was writing, but I was just writing, writing.
Kwa hivyo nilipopewa kijikaratasi na kalamu nikaandika ukweli, haki.
This took place after about 5 hours before I came back.
Hii ilitokea kama saa 5 baada ya kurudi.
While I was with them in that room,
Nilipokuwa katika lile chumba
and we're saying, thank you, Jesus, thank you, Jesus, hallelujah, hallelujah.
nikisema asante Yesu, haleluya, haleluya.
Then Suddenly,
Kisha ghafla
I saw those two angels
nikaona wale malaika wawili
just descended in the room.
wakiteremka.
I saw two of them again.
Nikawaona tena.
And then I started screaming.
Nikaanza tena kupiga nduru, nikipiga kelele,
I was shouting their name. I shouted, see angels, see angels, see angels.
nikiwaambia oneni malaika, oneni malaika.
And there were about 20 of them in that room. We're not seeing them. I said, how you not see?
Walikuwa kama watu 20 hawakuwaona.
How you not seeing these angels? Two of them.
Amuoni malaika?
Look, look at them, look at them.
Waone, waone.
The more I was shouting, then the angels, shh.
Malaika wakaniambia ninyamaze.
So I kept quiet.
Kwa hivyo nikawa kimya.
The Lord came to me and said, Jesus said they should take me back to heaven.
Mmoja akaniambia Yesu amesema tukupeleke tena mbinguni.
Right there, this time in their midst,
Wakati huu katikati yao nikafa kwa mara ya pili.
I died the second time. But this time when I died,
Lakini wakati huu nilipofariki
I was actually ascending with the two angels.
nilikuwa ninapanda kule juu na malaika wawili.
We got to a point in the sky, in the firmament.
Tukafika mahali kwenye anga
Far deep, far deep in the firmament.
kule juu kabisa.
Before I knew it,
Kabla sijajua,
the two angels have disappeared.
hawa malaika wawili walikuwa wametoweka, wakatoweka.
They disappeared. I looked around, I didn't see anybody again.
Naangalia huku na huku sioni mtu.
And I wasn't in a house.
Na sikuwa kwenye nyumba, sikuwa kuzimu, sikuwa mbinguni, sikuwa duniani.
I wasn't in hell. I wasn't also in heaven. I wasn't on earth. I was suspended in the sky.
Wakaniachilia kule juu.
And no tree, no house, no nothing.
Hakuna miti, hakuna nyumba.
Only the firmament, the cloud.
Kulikuwa tu na zile anga na mawingu.
And I was stuck in a position.
Kwa hivyo nikasimama mahali fulani.
Stuck. I tried to move my leg. No, I couldn't move.
Nikajaribu kusukuma mguu.
I had questions to ask in my mind.
Nilikuwa na maswali kwenye akili.
What's going on?
Ni kipi kinaendelea?
Why am I here?
Mbona nimeachwa hapa?
Where are the angels?
Malaika wako wapi?
This is not heaven.
Hapa si mbinguni.
I'm not moving to anywhere. I'm stuck.
Siendi mahali, nimesimama.
I had desire to ask questions, but my mind was not even loose to talk.
Nilikuwa na tamaa ya kuuliza swali, ni nini inaendelea?
What's going on? After a short while, a force
Na kwanza
pushed me from where I was to another place like this.
mmoja akanisukuma mahali nilikuwa nimesimama, nikakuja kwingine.
And it was like a force.
Na kulikuwa ni kama nguvu.
That same force was now pulling me.
Ile nguvu ikanisukuma, ikanipeleka kwa kasi, kwa kasi.
I began to walk very fast. Very fast. As I was walking fast, I now look back.
Nilipokuwa naenda kasi, nikaangalia nyuma.
When I look back,
Nilipoangalia nyuma,
I saw a long queue
nikaona mstari mrefu sana wa binadamu.
of human beings who were following me behind me.
Foleni ya watu ambao walikuwa wananifuata.
Who are they?
Ni kina nani?
Those who have died.
Wale ambao wamefariki.
Those who have died.
Wale ambao walifariki.
A queue, I couldn't see the end. Thousands of them.
Ule msafara ulikuwa ni mkubwa sana.
They are those who have also died and they are going to face the verdict of eternity.
Kuna wale ambao wamekufa na wanakutana na hukumu wa milele.
When we got to the gate of heaven, I met 7 people in my front.
Nilipofika mbinguni nilikutana na watu 7 kwenye foleni.
Out of those people I saw in my front,
Baadhi ya kwa wale ambao nilikuta pale mbele,
only one
ni mmoja tu
succeeded to get into heaven.
aliweza kufaulu kuingia mbinguni.
The rest of them were turned to hell.
Wengine 6 wakatupwa kuzimu.
As I entered, I saw Jesus standing outside the gate. Inside the gate was smiling and waiting for me.
Nilipofika Yesu alikuwa na tabasamu akinisubiri.
The angels cross-checked the book of life, whether my name was still there.
Malaika wakaangalia tena kile kitabu kukagua kama jina langu bado liko pale.
If there's any struggle you should struggle in life, first in life, is to check whether your name is in the book of life.
Kama kuna kitu ambacho unafaa kujua ni kama je, jina lako liko kwenye kitabu cha uzima.
Second time, this second time lasted for about 8 hours, 15 minutes.
Amen, amen.
Wakati huu ulikuwa ni kama masaa 8 na dakika 15.
And then the third time happened for 9 hours.
Na mara ya tatu ikawa ni masaa 9.
By the time I returned back fully,
Niliporudi tena kamilifu,
the doctors and the nurses and the health workers in our camp checked, actually, my body had become very cold and stiff.
madaktari walikagua mwili wangu wakapata umekuwa baridi na umekauka.
Very cold and stiff.
Baridi na imekauka.
I was lying on that bed stretched, and my immediate elder brother slept with my dead body that night.
Nilikuwa nalala pale kwenye kitanda na ndugu yangu ambaye ananifuata alilala na mwili wangu pale.
Everybody ran away.
Kila mtu alikimbia.
Nobody wants to sleep with dead body.
Hakuna aliyetaka kuona mwili wa maiti.
He slept with me on the bed, stretched.
Alilala nami pale.
When life finally came back, my pastor wife, being a nurse, one of the states now in Taraba, my country, Nigeria, she was invited to come with medical instrument, normal saline, dextrose, and all that. They were looking for veins to intravenously transfuse fluid into my body. They couldn't find. They had to warm hot water with towel and massage the body, the hands, the legs, the face, the head, the back. They have to massage several times until my body started softening. Then they looked for vein and started transfusing fluid into my body.
Kwa hivyo kwa sababu mwili wangu ulikuwa umekauka, daktari alipoletwa walikuwa wanatafuta mizizi kwenye mwili wangu kujaribu kuweka tuseme maji, lakini ikashindikana. Ilibidi watumbukize maji kwenye taulo, wazidi kupapasa kwenye mwili wangu kutafuta ile mizizi.
At this time, the news had gone all over the state.
Wakati huu kila mahali watu walishapokea habari.
Brother Sambo has died, but God has brought him back to life.
Brother Sambo alifariki, lakini Mungu akamleta tena duniani.
My village, my community, everywhere, my school, the news had gone round.
Kila sehemu mpaka shuleni.
And when I came back to life finally,
Niliporudi tena nikiwa hai,
I actually did not want to come back.
sikutaka tena kurudi.
But Jesus said, he's pleading with me.
Lakini Yesu alinisihi
I should go back to the world.
kwamba nirudi duniani.
That he has raised many of his servants to go and they have disappointed him.
Lakini kwamba ametuma watu wake waende, lakini wamemwangusha.
Michael,
Akaniambia, Michael,
can I depend on you?
nimekuandaa,
I should go back
lazima nirudi
to the ends of the earth.
kila sehemu duniani.
And I thank God, after 20 years, here am I in Tanzania, your country.
Na baada ya miaka 30 niko Tanzania, nchi yenu,
In fulfillment to the word of God.
kutimiza neno la Mungu.
In fulfillment to the word of God.
Kutimiza neno la Mungu.
I have come, this is my second time,
Ni mara yangu ya pili kufika Tanzania
to tell you directly the message of Jesus to you as person.
kuambia moja kwa moja ujumbe wa Yesu Kristo.
I think Jesus have you in mind.
Kitu ambacho Yesu alikuwa nayo kwenye akili.
Because how he connected me with Sister Lillian is a mystery. And that knew me and spoke to me on phone and handed over phone to Sister Lillian. We greeted and I forgot about it.
Kwa sababu rafiki yangu mmoja alipiga simu, nikaongea na Sister Lillian na nikasahau hayo mambo.
But then God had told me so many years ago that he will send me to the country Kenya to do an apostolic work for him there.
Lakini Mungu awali miaka mingi zimepita alikuwa ameniambia nitakutuma Kenya ufanye kazi.
And through Lillian,
Na kupitia Sister Lillian tukakuja Tanzania.
we came into your country. Raise your hand and worship God.
Inua mkono mwabudu Bwana.
Worship God and thank him.
Mwabudu na mshukuru Mungu.
I can tell you that God is in our midst here today.
Kwa
Jesus took me to heaven, he took me to hell.
safari zangu zote tatu za mbinguni, Mungu alinipeleka pia kuzimu.
I saw heaven,
Niliona mbingu, nikaona kuzimu.
I saw hell. And I'm here tonight as a testifier to the fact, to the truth, that heaven and hell is real.
Niko hapa kama shahidi kwamba mbingu na kuzimu ni mahali ambapo kweli zipo.
I've also come to testify to you tonight,
Nimekuja pia kushuhudia
to let you know that if you miss heaven, you will cry.
Ya kwamba unapokosa kuingia mbinguni kweli utalia.
I am a living witness to the existence of two ends of eternity.
Mimi ni shahidi ya kwamba kuna sehemu mbili baada ya kufa.
The two ends of eternity, heaven and hell.
Kuna kuzimu na kuna mbingu.
When the Lord took me to heaven,
Mungu aliponipeleka mbinguni,
as we arrived at the pearly gates of heaven,
tulipofika pale mbinguni,
I saw you of the man I saw in hell, in heaven.
niliona mambo ambayo niliona
I mean at the gates of heaven,
pale kwenye malango ya mbinguni.
who committed fornication and died that day and came to plead with Jesus.
Mtu ambaye alifanya dhambi ya uzinzi na akakufa hiyo siku alikuwa anaomba msamaha,
And Jesus turned him away from the gates of heaven.
na Yesu akamfukuza pale malangoni,
Turned away from the beautiful gate.
akamfukuza pale kwenye malango.
The man mourned.
Jamaa alilia, alilia,
He cried. But his prayer was too late.
lakini maombi yake yalikuwa yamechelewa.
He sought for mercy and forgiveness, but it was too late.
Alitafuta rehema na msamaha, lakini ilikuwa imechelewa.
Let the wicked forsake his way,
Wacha mtenda dhambi aache maovu,
and the unrighteous man his thoughts.
lakini mtakatifu,
For our God, he will abundantly pardon.
kwa sababu Mungu wetu atalipisha.
There is time to seek God, you will not find him.
Kuna wakati wa kumtafuta Mungu na utampata.
Today is a day of salvation.
Leo ni siku ya wokovu.
Harden not your heart.
Umejua moyo wako.
We talk about repentance.
Tumeongea kuhusu kutubu.
We talk about one man, one wife.
Tumeongea kuhusu mtu mmoja na mke mmoja.
Are you married to a second wife or second husband?
Je, umeolewa na mwanamume wa pili?
Restitute.
Rejesha.
Today is a day of salvation.
Leo ni siku ya wokovu.
Tomorrow can be too late.
Kesho huenda ikachelewa.
There are times you seek God, you cannot find him.
Kuna wakati utamtafuta Mungu na umkose.
There are times you call upon his name, he will not hear you.
Kuna wakati utamuita hata kusikia.
And that's why we are here tonight.
Ndiposa leo tuko hapa.
We come to call upon you
Tunakuita leo
that repent of your sin.
kwamba tubu dhambi zako. Kwa sababu gani?
Why? Jesus died on the cross.
Yesu alikufa msalabani.
As we got into the city of heaven,
Nilipoingia katika mji wa mbingu,
I walked on the streets of gold.
nikaingia kwenye malango ya madhabahu,
I walked with the angels on the streets of gold.
nikatembea kwenye mji wa dhahabu,
And the angel led me to a place.
na malaika kanipeleka kwenye sehemu,
Jesus disappeared from the midst of us.
na Yesu akatoweka pale,
And I was led to around the throne room of the Almighty.
na nikakaa pale kwenye sehemu ya mwenye enzi,
It was actually like a mountain of clouds of glory.
na ilikuwa ni kama mlima wenye utukufu,
Like a mountain of clouds of light.
ilikuwa ni kama mlima wa uzima
In a large expanse of space.
katika ile sehemu.
A cloud of light like a mountain.
Mwanga ambao ulitoka kwenye ule mlima.
And then I heard the voice of Jesus.
Tena nikasikia sauti ya Yesu,
I saw elderly men worshiping the Lord.
nikaona watu wakimwabudu Mungu,
And the angel and the Lord led me to a small river in heaven.
na malaika wa Bwana akanipeleka kwenye mto fulani mbinguni.
When we got to that river, Jesus began to weep.
Tulipofika pale, Yesu akaanza kulia.
Jesus began to weep.
Yesu akalia.
He said, this is the river of the water of life.
Akaniambia, huu ni mto wenye maji wa uzima.
When believers come to me every day, I sprinkle this water upon them to cleanse them.
Watakatifu wanapokuja kwangu kila siku na wanyunyuzia hii maji kuwatakasa.
And as he stood beside that river,
Na tuliposimama pale, nikatazama ule mto,
I looked into the river. The water is crystal clear.
maji yalikuwa safi sana,
The water is like glass. If you look to the depth of the river.
ilikuwa ni kama kioo.
And as I stood beside the river,
Niliposimama pale kando,
I suddenly saw Jesus weeping.
nikamwona Yesu akilia.
He wept and sobbed.
Alilia sana.
And I heard him weeping and sobbing.
Nikamsikia akilia.
By the time I looked up, I saw his face in tears.
Nilipotazama juu, nikaona uso wake kwa machozi.
I didn't know why he was weeping.
Sikujua ni kwa nini analia.
I also joined him to weep.
Sikujua ni kwa nini analia.
Why does Jesus weep?
Ni kwa nini Yesu analia?
He came to the world.
Alikuja ulimwenguni.
He came a long way from glory.
Alikuja kutoka kwenye utukufu, akakuja kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe,
born in a manger, walked among us as men, got hungry, got thirsty,
akakosa chakula, akakosa maji, akateseka msalabani,
suffered on the cross of Calvary. Men laid their filthy hands upon him and dragged him up and down.
akapelekwa msalabani pale.
Oh, his passion week,
Alikuwa mdhaifu, aliteseka
his suffering at the Garden of Gethsemane.
pale kwenye Getsemani.
They picked him up and dragged him, gave him his cross.
Wakampiga, wakamsukuma, wakamtoa nguo, akabeba msalaba, akaanguka na msalaba, wakamcharaza mijeledi, akainuka juu,
He carried the cross and could fall down on the cross. And they will whip him, stand up. And he will rise up with his cross and carry his own cross to the place of crucifixion.
akabeba msalaba kwenye sehemu ya kusulubiwa,
And was nailed to the cross,
akasulubiwa msalabani,
having suffered for our salvation.
akateseka kwa sababu ya wokovu.
Why does Jesus weep?
Yesu alilia kwa nini?
I wept with him.
Nikalia na yeye.
Then he cleaned his tears and looked at me face to face and said, my son, do you know that I love man with everlasting love?
Akapanguza machozi, akaniangalia uso kwa uso, akaniambia, mwana wangu. Akaniuliza, je, unajua napenda binadamu na upendo wa milele?
That broke my heart.
Ikanivunja moyo.
He said, my son, I love man with everlasting love.
Akaniambia, mwana, nampenda binadamu na upendo wa milele.
When I created man,
Walipoumba binadamu nilikuwa pale,
there was no life in man. But because I love man with everlasting love,
na kwa sababu nampenda binadamu
I breathed my breath into man.
nikampulizia na hewa na binadamu akawa hai.
And man became a living soul. I did not create any other creature like unto myself in my image, after my likeness, except man, because I have an everlasting love for man.
Sikuumba kiumbe chochote kama binadamu kwa mfano wangu na sura yangu, kwa sababu nampenda binadamu.
And I created man with my natures and attributes.
Nilimuumba kwa sura yangu na tabia zangu,
Yet man sinned against me.
lakini bado anatenda dhambi,
Man went against my commandment.
anavunja sheria zangu,
I was wounded in my heart.
nikavunjwa moyo.
But because of the everlasting love I have for man,
Lakini kwa sababu ya upendo wa milele
I made a promise with immediate effect
nikafanya agano haraka sana kuleta binadamu,
to bring man, to restore man back unto myself.
kumrejesha tena kwangu,
Because the love I have for man is an everlasting love.
kwa sababu upendo wangu ni wa milele.
Yet man was so stubborn.
Lakini binadamu ni msumbufu,
Man was so wicked on the earth
anasumbua na ni mbaya.
that the thought and the imagination of his heart was only evil continually.
Mawazo yake kila siku yakawa mabaya.
And I said, my spirit shall not continue to strive with the spirit of man.
Na nikasema roho wangu hatazidi kung'ang'ana na binadamu.
And in my wrath and anger,
Na kwa hasira na ghadhabu
I wiped out that generation.
nikafuta kile kizazi.
But because of the everlasting love I have for man,
Na kwa sababu napenda binadamu, nikamtumia Musa, nikampa sheria,
I sent him Moses. I gave him my law. And I put my spirit upon him.
nikaweka roho yangu ndani yake.
They sinned against me and rebelled against Moses more and more.
Anatenda dhambi kinyume. Wakakataa Musa zaidi.
Yet, because of my everlasting love,
Lakini kwa sababu ya upendo wa milele
I sent him kings, priests, and prophets.
nikawatumia manabii na watawala.
I sent him Jeremiah, my servant.
Nikamtuma Yeremia,
And I put my words in the mouth of my servant.
nikampea maneno yangu,
I put my spirit upon him.
nikamwekea roho yangu.
They told my servant Jeremiah.
Lakini wakamkataa Yeremia.
Man told my servant.
Wakamwambia,
Man told my servant that as for the word God gave you to give to us,
binadamu akaambia mtumishi wangu ya kwamba maneno ambayo Mungu alikupa hatutayafanya.
we will not do it. And Jesus screamed.
Na Yesu akalia
He said, man.
akasema binadamu,
He said, man rejected me.
akasema binadamu alinikataa, binadamu akakataa upendo wangu,
Man whom I created with my love. Man whom I created to show forth my praise.
ambaye aliumbwa kwa upendo wangu alinikataa.
Man rejected me. Still because of my everlasting love,
Na bado kwa sababu ya upendo wa milele
I came. I came in a manger.
nikaja nimezaliwa kwenye zizi la ng'ombe,
I came to my own,
nikaja kwa wangu na wangu wakanikataa.
and my own rejected me. My son, when I came to the world,
Kijana yangu, nilipokuja duniani
I was beaten by man.
nikapigwa na binadamu,
I was ridiculed by man.
nikatukanwa na binadamu,
Man spat on me.
wakanitemea mate,
Man poured saliva on my face.
wakaniekea mate kwenye uso, wakanitukana, wakanitukana.
Man scorched me. I was scorched. At last,
Kisha baadaye
I was crucified.
nikasulubiwa, nikaenda msalabani, nikafa.
I went to the cross and I died. And Jesus said to me,
Na Yesu akaniambia,
if there were a single man I had not died for,
kama kuna mtu ambaye sikumfilia,
I would have come back the second time to die for that sinner.
ningerudi kwa mara ya pili nife kwa ajili yake.
But I have died for all.
Lakini nimekufa kwa ajili ya wote.
I have paid the final redemptive price for the salvation of man from sin.
Nimefanya yote kuokoa binadamu.
I showed man everlasting love.
Nikamwonyesha upendo wa milele.
But the best way man could reward me for the love I showed him
Lakini asante ya binadamu
was to reward me with wickedness,
ni kunilipisha na maovu na kusumbua, ujeuri na kukataa kutii.
stubbornness, rebellion, and disobedience. My son,
Kijana yangu,
all this I did for man.
haya yote nilifanya kwa ajili ya binadamu.
And he showed me how he was crucified on the cross.
Akanionyesha jinsi ambavyo alisulubiwa msalabani.
He showed me his hands.
Akanionyesha mikono.
I saw the wound of the nail.
Nikaona vidole vya majeraha.
And I saw blood gushing out from his hands.
Nikaona damu kwenye mikono.
He showed me the crown of thorn that was laid on his head.
Akanionyesha taji ya miba.
And I saw blood coming out all over
Nikaona damu ikitiririka
with tears on his eyes.
na machozi kwenye macho.
He said, look at my side where I was pierced with a spear.
Tazama nilipodungwa na mkuki.
This fountain of my blood will continue to flow until the final day.
Akaniambia damu yangu itazidi kutiririka mpaka siku ya mwisho.
And you know how Jesus was punished?
Unajua jinsi ambavyo Yesu alipigwa?
He was given stripes.
Alipigwa mijeledi.
The stripes he was given,
Mijeledi ambayo alipigwa,
each of those stripes have 9 branches.
kila moja ya mijeledi ilikuwa na matawi 9.
Sharp object, nails were attached to the rope, to the stripe.
Ilikuwa mpaka na misumari.
And as you whip him once,
Alipotandikwa mara moja, walikuwa wanaivuruta tena.
then they will drag it. As they whip him once, they will drag it.
Wanapochapa tena, walikuwa wanaivuta tena.
All those nails and sharp objects will perforate his body.
Kwa sababu hiyo zile misumari zikamtoboa mwili, wakaisukuma tena.
Then they will pull it. And there was bruises all over him.
Akawa na majeraha.
Isaiah said, when we see him, there's no beauty we should desire him.
Isaya anasema tunapomwona hakuna uzuri ambao tutaona,
The wounds at his back
kwa sababu ya majeraha kwenye mgongo ilifanya binadamu aokolewe.
for the salvation of man from sin. He said, all this I did
Akasema haya yote nilifanya kwa sababu ya binadamu.
for man. That is why till today, because of the everlasting love I have for man,
Na ndiposa hata leo kwa sababu ya huo upendo
I've changed my strategy. I bring people from the earth to heaven.
nimebadilisha mbinu. Ninaleta watu mbinguni, na wapeleka mbinguni, na wapeleka kuzimu,
I take them to heaven. I take them to hell. I show them my love for heaven, my everlasting love in heaven.
na waonyesha upendo pale mbinguni,
And I take them to hell to see the horror of hell,
na wapeleka kuzimu, kuona ghadhabu ya kuzimu, kuona hatari ya kuzimu,
to see the danger of hell. And I send them back to the world.
na watuma tena duniani.
My son, not only you, I have raised men all over the world, and I brought them to heaven.
Na akaniambia sio mimi tu, nimepeleka wengi mbinguni,
Although many of those I have brought to heaven have disappointed me.
na wengi ambao nimeleta mbinguni wameniangusha
But I'm sending you back to the world.
na kutuma duniani.
Go and tell man the danger of hell.
Ambia binadamu hatari ya kuzimu.
That's why we are here tonight.
Ndiposa tuko hapa usiku wa leo.
I've come to tell you that hell is real.
Nimekuja kusema kuzimu ipo.
I've come to tell you that hell is hell. If hell is not hell, if hell is no longer hot,
Kuzimu ni kubaya. Kuzimu ni kubaya.
if fire is no longer burning in hell,
Kuzimu kunawaka moto.
if hellfire is not true,
Kama moto ya kuzimu si ukweli,
if the story of heaven and hell is just a hoax, it does not exist as some allege.
kama ni uongo,
Can you imagine?
fikiria
Preachers of the gospel,
Wahubiri wa Injili
we come to the pulpit before the crowd and say, heaven is a hoax.
wanawaambia kwamba kuzimu haipo, ya kwamba haipo.
The heaven does not exist. I've come tonight, and I come tonight, I'm telling you the message of the Lord.
Nimekuja usiku wa leo na nimekuja leo na kuambia ujumbe wa Mungu
If hell is no longer hell, if hell is a hoax, if hell does not exist, if hell is not true, why will Jesus suffer and die on the cross?
ya kwamba kama hakuna kuzimu, kama ni uongo, ni kwa nini alikufa msalabani?
Why will he suffer on the cross?
Ni kwa nini alikufa msalabani?
Why will he give his back to be beaten?
Mbona akapigwa mgongo?
Why would they drag him with the cross on his back?
Mbona wakamsukuma akiwa amebeba msalaba?
Why will he die a vicarious death on the cross of Calvary?
Mbona akakufa kifo cha aibu?
Why will he shed his blood?
Mbona akatoa damu?
Why will he cry on the cross?
Mbona akalia msalabani?
Eli, Eli,
Eloi, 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 na masabakali, Mungu wangu, Mungu wangu,
Eli, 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 lama sabachthani. My God, my God, I'm taking the sins of the whole world.
nabeba dhambi ya dunia,
I'm feeling the pangs of death.
nabeba kifo, ni kwa nini mniache?
Why will you forsake me? And he said, it is finished.
Na akasema yote yameisha,
And he gave up the ghost.
na kafa.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako,
Close your eyes.
tuweze kufunika macho.
You know, Jesus told the people in Jerusalem and said, weep for your city and weep for yourself.
Mjua Mungu aliambia Israeli, lia kwa sababu ya nafsi zenu, lia kwa sababu ya mji wenu, lia kwa sababu ya nafsi zenu, lia kwa sababu ya nafsi zenu.
Weep. Weep for yourself. Weep for yourself. If hell is not hell,
Kwamba kama kuzimu sio ukweli,
if hellfire is not hellfire,
kama hakuna moto kuzimu,
why would Jesus die on the cross?
mbona Yesu akufe msalabani?
Can you open your mouth and call upon the Lord
Fungua kinywa chako na umuite Yesu.
and plead for his mercy?
Lia kwa sababu ya rehema zake.
Plead for his mercy.
Lia kwa sababu ya rehema zake.
Let not any white man deceive you that heaven is a hoax.
Usidanganywe kwamba ni uongo.
Let not any African man tell you that Christianity is a white man religion.
Usidanganywe kwamba Ukristo ni dini ya wazungu.
That the reason why Africa is not developed because you embrace white man religion.
Ati ni kwa sababu hiyo Afrika endelea.
Hell is real. We are pleading with you tonight.
Kuzimu ni ukweli, ipo.
He died on the cross to give you eternal life.
Alikufa msalabani akupe uzima wa milele.
He died on the cross to sanctify you.
Alikufa msalabani akutakase.
He died on the cross to cleanse you, to give you eternal life.
Alikufa msalabani akuoshe, akupe uzima wa milele.
You can plead for his mercy tonight.
Lia kwa sababu ya rehema zake, akuonyeshe rehema usiku wa leo.
He can show you his mercy tonight. Receive him, receive him, receive him, receive him.
Mpokee, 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 mpokee.
Receive him, receive him. Pray to him. He's here.
Ako hapa, atakuokoa,
He will save you. He came to give you eternal life.
atakupa uzima wa milele.
He has shown you his everlasting love.
Amekuonyesha upendo wa milele.
Here is a living witness.
Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi.
Here is a living witness. Here is a living witness. I've come to testify to you of the existence of heaven and hell.
Nimekuja kushuhudia kwa sababu ya mambo ya mbingu, kwa sababu ya kuzimu.
Of the existence of heaven and hell. Call upon his name.
Lia kwa sababu ya jina lake.
He will cleanse you and sanctify you.
Atakuosha, atakutakasa, atakufanya uwe takatifu kupitia haki na utakatifu, kwa ukweli na utakatifu, kwa ukweli na utakatifu, na utakatifu, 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 utakatifu.
He will cleanse you and make your life holy. Truth, righteousness, and holiness. Truth, righteousness, and holiness. Truth, righteousness, and holiness. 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 Without which no man shall see the Lord.
Bila utakatifu hautamuona Mungu.
Open your mouth and call upon the name of the Lord.
Ita jina la Bwana.